Ndugu zangu, wakati tulipomaliza zoezi hili, kulikuwa na development moja ambayo bado ilikuwa haijawa mbele ya baraza la uongozi na ambayo haiwezi kupita bila sisi kuitolea tamko. Tumeliona tangazo la waziri mwenye dhamana likionesha kufuta baadhi ya vijiji na vitongoji vilivyoko katika eneo la Ngorongoro. Nimepitia vifungu hivyo, na mimi kama wakili na mwanasheria, hakuna kifungu chochote cha sheria kinachompa waziri kufanya hilo alilofanya. Kifungu cha 30 alichokitumia amekitafsiri kwa upotovu na ni kinyume cha sheria. Tunamtaka waziri atoke atuoneshe hiyo sheria tofauti na hii ambayo wengine wote tunayo ni ipi, ilitungwa lini na nani kupitia bunge lipi. Kifungu cha 30 kiko wazi. Kifungu cha 30 kiko wazi, kinazungumza mamlaka ya waziri. Kifungu hiki hakuna mahala popote kimempa waziri mamlaka ya kufuta. Na ndugu wa Tanzania, tuelewe kitu kimoja kwamba tunapozungumza watu wa asili katika eneo lao, ni watu ambao walikuwepo pale. Unaweza ukareallocate mipaka, lakini huwezi ukawafuta watu kutoka kwenye eneo lao la asili, na wala waziri hana hiyo mamlaka kwa mujibu wa sheria aliyodai kuitumia. Kwa hiyo na hili tutalirudisha kwenye baraza la uongozi na tutachukua hatua stahiki kwa dharura tukishirikiana na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Ngorongoro hususan wa jamii ya Kimasai hawaendelei kunyanyaswa, kupuuzwa na kuonewa ndani ya ardhi yao ya asili walioumbiwa na Mungu. Kwa hiyo ni msimamo wa TLS kwamba tunataka tu engage na serikali kwa nia njema ya kutafuta suluhisho la kudumu litakalozingatia haki za wazawa kuishi kwenye maeneo yao ya asili, huku tukiendelea na shughuli zingine za uwekezaji au za kiuhifadhi. Baraza la uongozi la TLS linaendelea kusisitiza kwamba nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria.